5, 4, 3, 2, 1.
Wagwan everyone, welcome to Story ni ya Nani. This is episode 13. My name is Uncle Mush.
Kama kawaida Muteddies.
Yes, and Nalotosha will be joining us in a few. But before Nalotosha come, we have an amazing guy on set, beshte yetu. Anakuanga huko nyuma. Lakini leo amekuja tupe stories za jaba mingi.
Leo ai, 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 ai.
None other than Mabega.
Piu, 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 piu.
Makosa, shangwe na nderemo na vigelegele.
Wa, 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 piu, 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 piu.
Cheki, hatuko kanisa za huko kwenu ni nini?
Ah.
Sasa nimereziwa hivyo.
Ay, ay, ay.
Ati umereiziwa hivyo.
Hey.
I'm very happy to be here, guys.
You are very happy.
Finally niko mbele ya lights.
Hey.
Hey, God. Hey.
Umezoea kukaa huko nyuma.
God, nime make it. Ah, asante. Finally, finally.
Na upuzi.
Mko aje otherwise?
Siko fiti.
Si tuko fiti man.
Hata mi niko poa na feel poa. Hizi viti zinakuanga comfortable.
Umezoea kukalia zile nini?
Wase tunakalianga stools huko nyuma.
Ai, ai. Ah, wewe,
Hapana, no.
Ukweli.
wewe,
No,
Na juzi
wewe.
please.
niliingia na block ya mawe.
Ah.
Kuna construction inaendelea hapa. Tuseme ukweli.
Kuna siku umekalia block ya mawe.
Kalingela akalia block ya mawe.
Block ya mawe.
Ah, ah, ah.
No, mbona unaitwa Mabega? Mabega ni jina lako?
Mabega ni nickname. Jina yangu it's a long story.
Mbona uitwa Mabega? By the way, hata sijuangi jina yako by the way.
Ai.
Jina yangu
Ai.
Jina yake ni
Ai. Acha ajisemee, juu mimi nitachoma.
Jina yangu kwa majina kamili naitwa Maingi Mutiso.
Ehe.
Hapo full stop. That's it.
Sasa mbona unaitwa Mabega?
Mabega ni jina ilitokea na ya Daystar.
Aje.
Ile ngoma ya Mabega. Saa kuna kamp tulikuwa tunaishia. Kuna jamaa fulani hapo alikuwa anasikia nikirap ngoma ya P-Unit. Mimi sikuwa na rap hiyo ngoma. So wase wengine wakafurahi vile na rap. Mimi nilikuwa tu mpya hiyo base.
Ehe, ehe.
So anauliza na ilikuwa usiku.
Ulikuwa mpya Daystar 202.
Nilikuwa mpya Daystar. Aya. Okay.
Sio ndo time ulikuwa
Ni correction.
Ah, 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 ah. Eh.
Si 202, 2000. 2000. 2000.
Eh.
So vile ilikuwa usiku na ilikuwa uko camping site.
Yeah.
Kuna camping site inaitwanga aje Freedom Base.
Eh.
Freedom Base.
Eh.
Hakunanga stima huko.
Eh.
So nimeimba watu wanioni vizuri. Wanashinda, huyu nani ana rap hii nini ya P-Unit hapo ile una jump una
Unaruka
Unaruka.
ruka.
shida.
Nilikuwa hapo unanijua mimi ni ule boy uona wa ua.
Yeah!
Huyu ni nani huyo?
Huyu nani?
Sasa beat ika change, watu wakiuliza huyo nani alikuwa na rap, juu rap ilikuwa imeisha.
Eh. Eh. Eh.
Beat ika change, watu wakaanza kuimba ile ngoma ya nipe bega.
Mabega.
Mabega.
Msee mmoja tu akawika mabega na hivyo ndio ikastick. Juu watu wako wananijua, wakaambiwa tu mabega juu
What?
And mabega.
walikuwa wanauliza huyo nani ameimba. Msee akasema tu mabega.
Na hivyo ndio mabega.
Na ukakubali.
Ikaanza tu. Sasa ningedu.
Unajua shida ni kuitwa ni sawa.
Oh.
Shida ni kukubali.
Wewe ushaitwa ukakataa.
Kwa giza unakubali tu.
Unakataa aje kwa giza?
Kuitwa for example, upewe nickname Magoti.
Kwa giza.
Utakubali tu.
We
Zijuu labda wana nini?
Wala
Ay, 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 yes!
ndio unakaa
Finally, finally. Hiyo imeenda home. Hiyo imeenda home.
Ni kali.
tutakusupport.
Thanks, man. Thanks.
Tutakusupport manze, tutakusupport manze.
Tutakusupport finally we see.
Stand up guys, mtafute huyu jamaa.
Thanks, man. Walai mnisake na kuanga mfani.
Before Arsenal imalizwe, tumsupport.
Ah! Mi wacheni
Tumsupport juu Arsenal itakumaliza.
Unajua
Mi nimesema nitaongea tutakapomalizana na PSG.
mtamalizana nao ama itamalizana nyinyi? That's the question. Unajua kuna it's all about participation.
Tutakapomalizana tutakapomalizana tukimalizana na
Participation.
Lakini Arsenal sijaijua shida yenu ni nini.
PSG, tukimalizana na PSG ndio nitaongea.
Shida yenu inakuanga nini?
Tumebakisha
Like kazi yenu tu ni kuparticipate, alafu mtokee tu mahali.
Lazima kawaida yao.
Acheni niwaambie.
Unaenda coast unashukia Voi.
Acheni niwaambie.
We ni kaa Chris Brown kwa movie zote.
Tunafika finali.
Mnatokea mna dedi mahali. Form ni ile tu yenye alikuwa photographer na ni vile ni Christmas. Ilikuwa movie ya kaa 2 days, so angeweza kufa in 2 days. But hizo zingine either dedi ama avunjike mguu haezi endelea.
Arsenal ni timu kubwa.
Timu kubwa wapi?
Arsenal ni timu kubwa.
No trophies to show. No star players to show.
Ni sawa. Aya, wacha, wacha, nayo, wacha, nayo, wacha.
Wagani? No, Martinelli.
Na
As in, no.
wacha, wacha.
Tukuange.
Tuko na a very solid back four pale nyuma bana, watu wazito sana.
Okay.
Hiyo ni defense.
You know, I was saying before hata tuanze shoot, there's a possibility you guys in the top 6 clubs that you guys are the only ones who are going to go without a trophy this season.
Yeah. Yeah. We will win the Champions League.
That's a lie, and you know it.
We will win the Champions
Which one?
Let's say miraculously you win PSG. You know you have to beat either Inter or Barca, which is impossible.
League. Ni sawa.
Impossible.
Kuna
Uliona ule kijana anaitwa huyu wa defense wa Inter mwenye alifunga mbili, Dumfries.
Ehe.
Anapiga mpaka za Garnacho.
Wacheni waambie. Hiyo yote ni kelele, hiyo yote ni kelele.
Ah.
Kelele saa ngapi na nyinyi ndo weak link kwa hizo nne?
We will win. We will win,
By the way, nyinyi no weak link.
Hey.
we will win the Champions League.
Nyinyi mlisikia nyinyi underdog na mkakubali ya ukweli.
Hii ndio itafanya. Hapana. Hapana, mimi nimeshasema nitaongea baada ya leg 2.
Arsenal muache.
Okay. Unajua tulisema hivyo the last time.
Second leg after tumepiga by PSG 3-1, after aggregate score imeisha 3-1. Sawa?
Labda tunaongea juu.
Tunaenda kwao kuwaweka tu mtungi.
Unajua PSG hawajapigiwa call in like 2 years.
It's fine. It's fine.
Like team tu yoyote, whichever team.
It's fine. Tutakuwa hapa na unajua venye nitatroll tukishinda hiyo game.
What do you think went wrong in that game with PSG?
We were nowhere. Mentally we were nowhere. I think tulikuwa tumesha underestimate PSG because tumewapiga before na ilikuwa walk in the park for us.
Hivyo ndo Real tulisema.
Unakumbuka lakini Arsenal ni team ndogo.
Hapa?
Wako 3-0 up na bado wako na uoga.
Ai.
Game ya Real. Mlikuwa na
Wacha,
Mbaya sana,
uoga.
wacha.
mbaya.
Mlikuwa na uoga. Hiyo game kwanza nilikuwa naona wase wa Arsenal.
Wacha. Kwao at Santiago.
No vile, yeah, mlikuwa na uoga.
We uliona hiyo mouthing yote Real Madrid ilikuwa imefanya. We haiwezi kuingia akili wewe.
But mko 3-0, mko 3-0 mbele.
Hiyo haiwezi kuingia akili wewe.
Unaogopa hadi
Hapana.
Remontada.
kufunguiwa convertible yetu.
Ati tumefungiwa ndani. Ai, hapana. Hiyo
Eh, bro.
Kelele ya kuchinjwa isitoke nje.
mouthing ilikuwa lakini tusidanganyane, Real walipiga PR ya upuzi.
Eh, bro, but PR
Tunajua PR.
Nilikuwa najua hiyo game inaenda kuisha.
Real wako na PR crazy, bro.
PR walipiga nayo, hata wewe unashindwa we hii
Eh, wako na PR crazy.
Yaani hata hadi tukishindwanga like za Instagram bado ziuchezea mamilioni.
nayo.
Eh, na wameshindwa. Eh, Real
Bana
Wewe.
wako nani? Real, by the way, Real wako na PR crazy. But pia nikaa pia Barcelona pia wako na PR.
Ai, mimi askatai Barcelona walifanya Real mbaya.
Cause I was thinking example hii game ya Inter na Barca. Hiyo game mtu alikuwa anafaa kupewa Yamal did very well.
Yes.
But guys, Dumfries 2 goals and assist. Angefaa kupewa hiyo hype.
Hiyo man,
But hype ilikuwa Yamal, which is fine. Yamal is an amazing player.
Wewe unajua Yamal, nimetoka kuona picha ya Yamal akiwa COVID ikiwa venye alikuwa anakaa kwa miaka 13.
13.
Hiyo time alikuwa 13 years.
Mazendo alikuwa ameingia teenagehood. Alikuwa best yangu Tiambo. Tulikuwa tunapatana wallahi, najua mnaona ni jaba na hii episode imeanza sijui story ya jaba ni nini, but nilikuwa na Yamal
Mlikuwa mnapatana wapi? Wapi?
Ai.
na Vinicius Junior, tulikuwa pamoja.
Mlikuwa mna academy
Check,
Brazil, kwani tulikuwa wapi?
moja?
check sawa, check.
Si academy moja. Ni mabest yangu Tiambo.
Yamal Brazil hadi.
Alikuwa na kamingi huko. Wewe tu elewa tu. Ni best yangu msee. Ni form. Najua ni wa Spain, but alikuwa na kamingi huko. Tulikuwa locked in.
But do you think Yamal will take over in terms of football? Atakuwa na much better than kina Mbappe and Vini?
Mbappe, Vinicius, yes. Vinicius, ai, anamuosha easy.
Atapita Vinicius. Oh, unakuwa umechukia tu Vinicius.
Huyu kijana angeshinda nini Ballon
Azi, what? Awe ishia huko mi.
Ballon d'Or.
d'Or ninge. What is football?
Awe enda.
What is football?
But alikuwa na deserve alikuwa na deserve hiyo Ballon d'Or.
Really? We wacha bana.
Hiyo time
Ndakutumia compilation fulani ya Vinicius and why he shouldn't win the Ballon d'Or.
Awe enda huko. Hiyo ni ya kitambo. Vinicius amekuwa tu mnoma after nini. Ndio nakwambia ni best yangu. Tulikuwa tuna hang out naye. Acha niwaambie story. Hata uende ukaangalie kwa YouTube. Ni mimi ndio huwa na shoot hizo video zake. Ndio maana mnionangi. Hata ase hawakwangi wanajua niko hapa.
For real. Ay, ay,
Basi
Hawanionangi.
ay.
Leo ndo mnanicheki.
hawakuonangi. By the way, nimekumbuka umesema kushoot.
Au sio?
Unajua kuna mtu anaweza kuwa hakujui. Hawajui ulipiga commercial fulani hapo deadly ya Carrefour.
Ya Carrefour.
Hapana. Tulieni, tulieni. Sasa tulieni, tulieni. Watu wanaona niko na pesa.
Tulia.
Kwanza watu wa nyumbani.
Social life. Unajua mimi niko Instagram na scroll kidogo kidogo naona tu app ya Carrefour.
Carrefour.
Hai.
Unaangalia sinajua huyu jamaa.
Sinajua huyu kijana.
Huyu kijana namjua.
Ay, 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 ay.
No, ni ma camera rolling.
Cameras rolling.
Tulieni, tulieni. Watu wa nyumbani, watu nikifikia watu wa nyumbani.
Ai, na watu wa nyumbani.
Wewe ndio ulipiga production pia hiyo the entire thing.
Yes.
Wewe
Wewe ulikuwa paid actor.
Si.
ulikuwa paid actor.
Tuseme actor.
Hapo kwa paid.
Nikwambia wanaume kukaza na pesa.
Watu
Basi.
Hauwezi ai, hutaki watu wa nyumbani wa kuombe pesa jameni.
wa nyumbani, tulieni, tulieni. Ndio naanza tu. Ndio naanza. Watanimaliza.
But nakufeel. Kuna siku kitambo huko, sijui kama unakumbuka hiyo time 2019 nimeenda Mambo Mseto. Hiyo time nikifanya poetry.
Bana, nakumbuka.
Nilienda Mambo Mseto. Hiyo time Mambo Mseto ilikuwa big.
Hiyo time ulikuwa haukuwa unaitwa hata Mush.
Yeah.
Sikuwa naitwa Mush, ilikuwa Joel underscore.
Hey, score poet wewe. Ay,
Oh, by the way, kuna time
Akiana.
ay, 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 ay.
ulikuwa unajiita underscore form.
Underscore poet.
Bana nimefanya mambo hii town.
Form, mbona ulikuwa unajiita underscore?
Ai.
Yaani ulikuwa unaona hiyo underscore like iko sawa.
Bro, usikie mjinga.
Tuambie story.
Wewe si uliitwa Mabega na ukakubali.
Kweli, kweli.
Wewe si uliitwa Mabega na ukakubali.
Kweli.
Kwambia watu wa set hata wajai. Alikuwa anaitwa underscore poet.
We, amjui story?
Hamjui story?
Underscore poet. Na before that hata naweza choma.
Mli ati walikuwa high school.
Before that ay, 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 ay.
Bro.
Nilikuwa high school.
What? 2019 tuko high school, mimi nilikuwa na mambo mseto. Nilikuwa na mzazi William Tuva na Seli Kadot.
Ai, ai. William Truth bana.
Ndio unasema late 20s sasa.
Ai, ai. Na before that
Yaani Joel alikuwa na hang out na wazazi ukiwa form 2.
Ah,
Hey, chezo.
alikuwa rapper. Ai.
wewe unasema nini? Nilikuwa naitwa Melfa.
Ai, wewe.
Walai hiyo jina nilikuwa nimesema sitaisema.
Man, Melfa, tuangushie story moja.
Unajua nilipoteza hiyo account.
Ungekosa kuisema ningeisema.
Nilipoteza hiyo account. Alafu iko na ngoma fulani hapo mbaya, aki msisearch.
Na nitaistream mimi
Now, ah, no, no.
Melfa.
nawapestia hivi. Msio ai.
Ona Karige ashaanza kusearch. No.
Melfa, Melfa.
Mimi nakwambia alikuwa rapper before that kidogo, a spoken word artist.
Bana.
Hey, ndio tufikie MC hapa.
Hey, nilikuwa rapper, nikakuwa spoken word artist, nikakuwa actor pale KNT.
Spoken, By the way ulikuwa unapiga acting KNT
Mashow fulani pale deadly. Alafu sasa ndo nikakuwa Liquid Arts, bro.
wa. Liquid Arts, ulipitia pia Liquid Arts.
Bana, nimefanya mambo hii town.
We?
Msidhani oh.
Watu wakiwa high school hii mtaa. Jameni, jameni.
Hebu si utuangushie baa moja hapo.
Hata nikumbuke hiyo ngoma.
Wewe.
Kidogo tu.
Ya hiyo ngoma.
Cha, cha, cha.
Najua unakumbuka, ni vile tu ati nikitawa ati acha nikumbuke.
Nakumbuka bro, hii kwanza kuna verse fulani nilikuwa napenda. Iko nje, mtacheka lakini nikiona mtu ana smile na wacha.
Sawa. Tutatoka nje kucheka.
Tucheki.
Bet, mtu akicheka na wacha.
Ndio nasema tutatoka nje kucheka.
Kucheka, hatucheki hapa.
Ilikuwa gospel.
Vile iko nje.
Haya. Kuna hii verse fulani ilikuwa inaenda kani kali basi kali kanisa ni basi tal mikono juu ya devo mbali devo nyonyo tuna buli blessing nazo tuna tali juu tunakalia sofa seso ken poli. Ai wewe!
Ai, ai,
Wewe, hadi tunakalia
Wewe
ai, ai, ai.
sofa sets juu Ken Poli.
Ken Poli.
2019!
Ai, ngori, ngori,
Ai, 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 ai.
2019!
ngori.
Ai, ai. Lakini Ken hajakalia Poli.
Makofi.
No.
Wa okay.
Ai! Leo nakwambia niko on fire wewe.
Ni kitenge, ni kitenge.
Unasema nini? Cheki, cheki, cheki.
Muteti amempenda tu wa mama kidogo vitenge.
What?
Nani huvaa vitenge shoot ya podcast?
Watu
Hii inaitwa dashiki
Nani?
wanapenda wa mama.
jameni, inaitwa dashiki. Wacha story ati vitenge.
Si wama, hizi ni mambo za wamama. Hii utapata hata si yake.
We.
Ni mama alienda sleepover kwa mama.
Ai, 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 ai.
Aka
Alafu sasa ikabidi adunge dashiki ya wenyewe.
Ningependa kudalilisha ya kwamba mimi I am a lover of African descent.
All right.
Bana napenda nguo za Kiafrika. Bana hii ni dashiki, hizi si vitenge. Vitenge ni za rurashio jameni.
Okay.
Dulos ni Kiafrika.
Ati?
Dulos ni Kiafrika.
Ay, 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 ay.
Ah, hi. Yeah.
Na huku watu nyuma ya set mnaongea leo, mnaongea.
Oh.
Now see, they have found their voices here. Their voice is represented.
They are well represented.
Hey, we are in the parliament. Hatubandushi, hatutoki hapa.
Hey.
Umesema parliament nikakumbuka hiyo documentary jameni, hiyo Blood Parliament.
Bro, blood parliament. Blood clot parliament. Ase ni mafala wote. I hate the government.
Manze. Okay.
With everything.
Mi
Mi kwanza hata ni rant. Kuna jamaa nilipost hizo hate nini za gava.
Ali
Jamaa fulani alikuwa amenipea gig ya gava a while back.
akakwambia
Akaniambia vile unatupiga piga, sioni tukiendelea kwa naye.
haupatiwi job. Aya.
Kabe unatishia nani wewe? Unadhani hii pesa yako ndio inaniweka town? Bana, hii pesa yako si as in, okay, si mind cause ni for work done, but usitumie hiyo atika leverage sa nisi hate gava.
Umesema pesa ya gava utaki. Yeah, but laki ati sasa ai.
I can hate the government with his money. Wakwende huko.
All of them.
All of them. Kwanza niliona umejam. Umse umejam.
Nimejam, acha nikwambie nimejam. Ni vile tu siwezi songa hapa. Nishikilieni watu. Nishikilieni, nishikilieni, nishikilieni kwa sababu ndawaka moto.
Niliona kama Mabega alisema if your msema nini the first post you
Ndawaka moto.
Hawezi kubali Ruto akue preso in his prime years.
posted.
Siwezi, in my prime mazee.
Aje.
Mi acha niwaambie, first of all tuanze.
Mm-hmm.
Unajua the active taxpayers in the next general election after hiyo ni sisi,
Ni nyinyi.
Yeah.
age group yetu itakuwa sana sana sisi.
Okay, ni sisi.
Oh, ni sisi.
Wewe ni sisi, ni sisi.
Wewe utaki
Wanajua za devo.
Jameni, jameni.
maze udai, audai unafanya biz.
Mm-hmm.
Na 30 sijui.
Alafu biz taxes inaenda karibu yote. Biz ni inconvenience because ka ukienda Mombasa sahi lazima upate jam always.
Deadly.
Ka unaenda by road always kuna jam either ukienda ama ukikuja.
Yeah.
Ama ukirudi, yeah.
Kuna ile wing bridge sijui inaitwa gani, hii inaletanga jam kaa yote msee.
Mm.
Hautaki uko na matrela 5 zinafaa kufikisha kitu mahali na ndio bizi yako ya kwanza umewekelea stocks
Kapedo.
Kila kitu hapo.
Mita yote.
zako zote hapo, Stakes zote zako ziko hapo.
Yeah.
Alafu
Inakunywa maji juu ya jam na umelipa fee zote za tax, hauoni kazi inafanyika yani in
Bae manzi.
yeah.
short hii country ni si ndo tumejibebea.
Facts.
Gava ina dose.
Gava imelala tu.
Hadi ukiangalia wase wenye investors wa outside Kenya wanapost LinkedIn, wanasema Kenya ni place poa, yani iko na opportunities poa,
Yeah.
Yeah.
lakini Kenya wase wamelala,
Ni viongozi wetu
Bro.
viongozi
But sasa
wamedoze.
hapa
Yap.
kuongea tu,
yapi.
Yapping.
kuongea,
Nasema watu wangu wa nyuma kamera, next time kila mtu atafanyiwa interview.
Yeah.
Next ni wewe Karige,
Kila mtu wachukia government.
uko sawa.
Ala,
Tunafika next time Jabidi anaingia, next time mtu mwingine anaingia.
Kuna squad tu guess.
Watu wangu tu wananiona ala ala ala.
Rada, rada, rada.
Msijali, nimewatengea. Podcast tunaanza hata zenu.
Umekatika, umekatika.
Umse ananiboa
Imekatika bro, but
Na rada, na rada.
msee
gava ikoende tu
Mi uliona ule MP alisema ati people die
bana.
and we move on.
and we move on.
So alisema hivyo, and this I don't know however way you will take it, I don't care. Alisema hivyo, the following day one of them, unfortunately, and condolences to the family,
But huo MP fulani wa yeah.
akanyuria. Ma MP wote wako hapo wana mourn, oh we mourn, oh.
Wakasipul. Oh,
Now when 39 or 40 or 80 Gen Zs were killed, mnasema people die and we move on.
people die we I mean that was
It's unfortunate alipass and we are not in any way nini, double standard bro.
but that's such a double standard. Inamaanisha kwani life ya MP ni a bit better ama ni iko more valued kuliko maisha ya young people?
Ati surely. And now ndo employers wenu.
Bana.
But talking about hata hiyo nini ya Kasipul, unadhani ilikuwa politically instigated ama ilikuwa
Hey, I think so. But sijui kulikuwa na video ilikuwa na do rounds on X akisema hata nikidedi, alikuwa ameenda kwa attend meeting akisema hata nikidedi there's specific people mtajua, na akawataja hadi majina.
oh yeah, na akawataja
I think hiyo it's neither here nor there.
Alafu polisi alishutiwa usiku, polisi wameenda, hata ni msika alikuwa anatuambia polisi wameenda asubuhi kwa hiyo scene.
Crime scene.
Asubuhi na ameshutiwa jana usiku.
Aya, turudi hapo mahali nimewaambia kama citizens ni sisi ndio tunajibeba. Mnaona?
Yeah.
Mnaona?
Yeah.
Juu gava imedoze.
Imedoze.
Imedoze. Yani services zao hawafanyi. Hebu tembeeni tu Nairobi muone masiweji ngapi zimelipuka so far.
Hawafanyi bro. Bro, kwanza Sakaja sewage.
Msee, yani
Hivi.
Nasema mnafaa kasirika kila siku.
nagomba nanunua 2 5 bob.
Okay, kitu imekuasirisha ni gomba.
Hiyo ni tax. Hiyo ni tax ameweka.
Si wagombanishe.
Moja ilikuwa bob. Sasa hata ningekuwa jaba hapa niwapee jaba poa sana, poa, lakini juu gomba ni 2 5 bob.
Tropical.
Siwezi.
Tropical 210.
Ai! Sasa lazima unacheki jaba yangu lazima sasa ni imesha.
Tropical 210.
Juu unaweza wapea mingi nikaukiwe. Juu sina jaba. Jaba sasa ina limit once a month,
Ai. Ai, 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 ai.
Noma.
twice a month.
But unajua itakuwa very sad if tumekasirika hivi and it doesn't show on the ballot when it comes in 2027.
Bana, 2027 iko wapi hiyo kamera?
Chukua kura tafadhali.
Jameni. Jameni.
Mi
Hatutaki kusikia excuse, oh, sijui I didn't vote.
Oh, sijui ID.
Oh, ati the guy has to do 2 terms. Oh, sijui ufala. No, please chukueni vote. We have to change the entire system.
Tafadhali.
Acha nikuambie. He? ID yangu kuna niliwachanga kwa Uber. Tulikimbizana na msee wa Uber for 1 month. Juu hatupatanangi, hatupatana hadi tukakuwa mabeshte.
Bro.
Sasa inakuanga tu hapo na watch status zake. Njoro wa Uber amekuwa beshte yangu, mtu wangu.
Hata nilikuwa niulize umemsemaje saa kwa simu.
Nilimsave
Nicodemus Uber.
Uber.
nikamsave Uber ID. Ndio nikumbushe ako na ID yangu. So kila siku nilikuwanga tu, halo, leo uko wapi? Niko Rongai. Na mimi niko hii side nyingine ya tao. Sawa, wewe ukifika tao.
Nishtue.
Niambie.
Kesho yake ananipigia, uko wapi? Hatuko mbali, sawa.
Manze.
Siku ingine.
Ai.
But I feel like umesema hiyo story ID, that's another strategy the government might use.
Bana.
Bana, ku frustrate ku get IDs ama ku replace
Kufrustrate, kuget ID ama kureplace, ama sasa waifanye kupata, wapeane, wape ghost nini, a lot of, or produce a lot of IDs.
ghost IDs. Kumekuwa na such nini hizo pia on X bana, ya kwamba kuna machines zilipelekwa hizo side za Mandera ku reproduce IDs kadha wa kadha.
Huko ai Mandera hata in one day ushapata ID.
Hey, tungekuwa hiyo service delivery ingekuwa ile time nilikuwa nimepoteza ID.
Ingekuletwa bro, mi kwanza nilikimbiza na ID 1 year.
What?
Msee, showing you clearly that ni sisi ndio tumebeba juu the government is very capable of doing
Ni sisi tume Yes.
Yeah.
A good job.
the best services.
When they want.
Juu resources ziko,
Ziko bro.
Ziko.
capital iko, we produce a lot of money.
Yeah. A lot.
Yeah.
Ndio president atokea aseme 2B inaibiwa kila siku. My lord, 2B.
Kila siku na sijui mahali inaenda.
My lord, 2 billion. Upewe 2 billion sahi.
2B. Mtu wangu. Ati nawaambia tu
M-Pesa. Utaambia, "Hey guys, it's been real."
simwache. Si ati it's been real, sipotei kwa maisha yenyu. Naweza waambia tu cheki, wacheni nishike call hapa na kam. Kidogo tu. Ni muhimu sana. Ka nimetoka nimewachia nyinyi lunch, lunch, lunch. Ka nimeishia.
Mabega but kuna kitu before tutokane na hiyo story ya hiyo documentary, kuna kitu KJ alisema tena after even after hiyo story yote alikuwa, ngoja acha ni try kukumbuka, kuna kitu alisema na ika aggravate wase.
Huu KJ moja. Shenzi sana. KJ yeye ndo alikuwa a big nini? Ati anasema?
BBC is funded by
Oh, by the British
Bas by the British,
Oh, by the British
government.
and they have asanti man.
government.
They are looking out for the rights of the British government.
Of the British people, and it's funded by British taxpayers and it has British ninis like intent.
Mi bana
Nashindwa mara ya kwanza ulisema picha za watu ziko edited.
Bana.
Sai, na unaona BBC ingekuwa imetoa, oh, the achievements of the Kenyan government.
Akulan.
Angekuwa anasema BBC is the most credible
International sources have acknowledged.
yes.
Yesu ni Bwana, ametuma maji.
Na KJ alikuwa a very nini, alikuwa anapinga gava kitambo sana as a comedian.
Bro, as a comedian bana, lakini kuna mtu alisema a very controversial statement. Corruption inakuanga mbaya up until inakunufaisha alafu inaku connection.
Okay, iko na some truth to it. Si uongo.
Yeah, true.
Watu wasema corruption ni mbaya, tutashinda tumewika, up until it benefits you, then it's
Hadi anze kubenefit
It's connection.
connection.
Unasema manze, ilikuwa uncle yangu fulani.
connection and networking.
Bana. Ai, ai.
Na wale wa ni God.
Ni God manze, ni God
Small girl be
Oh yes.
manze.
Oh yes.
God. Ai, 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 ai.
Kwanza wasichana na hiyo kitu ya ni God.
Small girl be God.
Small girl big God.
Kumbe ni God.
But honestly, niliona the fracas that came about, na mimi niko na swali tu hata in regard to nini.
Hey.
Kenyan media inge do your job.
Bro, na BBC, a big shout out to BBC kwanza.
Yeah.
Uliona hizo maangle wana kiatu bro.
Analyzing 5,000 pictures.
Wana hii kiatu ilikuwa ya brown.
5,000 pictures in real time.
Pictures and videos.
So tunatengeneza kimap. Hiyo kitu kwangu ilinibamba ili.
Bro, na Citizen wako hapo kazi ni kuinterview Kasmuel.
Mi actually, mi by the way, mi nilikuwa nimeboeka sana.
Bro.
Mi hata tukiongea hii story ninaweza anza kuwachapa hadi nyinyi.
Iza, iza, iza. Tusamee jameni.
Juu kwanza media imenibo zaidi hata.
Bidi ikwende.
Bora.
Mi media imenibo. Contribution yao ilikuwa tu kaya citizens kuprovide
Yeah.
Yeah.
videos.
Hivyo tu.
Yani
Kenye ungefanya wewe na simu yako ndio kenye media houses
Ndio walifanya tu.
ndio zilidu.
zetu major zilidu.
Major media houses.
Kupeana tu content.
Juu media houses zetu zinaweza fanya hivyo.
Yeah.
Bro, they have the talent.
They have investigative journalists, I believe.
Talent hata talent, hata hiyo 3D scan ni nini, hiyo ni kitu inaweza fanyika very easy.
Yeah. Yeah. Inaweza fanyika Kenya, yeah.
Lakini media yetu kudos na gava yao.
Ay. Wamedoze.
Ai, they in the same bed.
They are literally in bed with the
They
With the government,
government.
wow!
bro.
Nao ndio wanawika.
But unajua walikuwa wana argue most of the revenue inatoka kwa gava.
Yeah.
So that's why I was saying my opinion is if we could get more independent media houses that do not depend necessarily on the government, then we might have a chance at getting unbiased news, especially when it comes to politics.
Yeah. Media houses. But Yeah, I get you and I completely agree with that. Niliona Standard wali lose nini ya gava wakaanza. Kwanzia hiyo siku ni kufinya.
Yeah. Why Standard na wanafinya?
Wanafinya. Tungekuwa na standards watatu hii mtaa.
Hey. Manze, hiyo ndo inafaa kuona star.
Hata kama wanafinya wakidedi siko ubaya, lakini
But
Finya inject.
wakidedi.
Or the last nini, finya tu.
dying kicks.
Crazy, crazy.
Because honestly, I feel like yes, our media would have done a better
Bana.
Better.
job.
Yeah.
Yeah, not that.
Considering it's our story mazee.
Yes.
Wait for foreigners to do our stories.
Yeah.
Our own stories.
Bro, crazy.
Mse, GHC tunasoma kitu foreigner aliandika.
Alafu story yenyu, kwani story ni ya nani jameni?
Inajirudia story ya last year. Na
Wewe.
Hey, hey, hey,
Na leo
story ni ya
hey.
niko on fire.
nani?
Hey, leo uko on
Bana.
Leo niko on
fire.
Ai.
fire ajabu.
Ni kitenge, ni kitenge, ni kitenge.
I hope Arsenal itakuwa hivyo next week.
Acha niwaambie.
Kwanza next week tuko na wacha hata tusiseme, wacha tusiwaambie, tusiwaambie.
Tuseme, tusiwaambie.
You're not ready. Mliona hii conversation ya nikiendelea kuongea gava nitakasirika ni walkout. Mliona hii story ya one man. Oh, One gorilla
Versus 100 men.
100 men.
versus 100 men.
All right, all right.
Wewe ushaikuwa gorilla, hebu tuambie.
Mi kwa gorilla na nisha show. Sasa shida ni mtasema tena, umeleta story nyingine ya jaba. Jaba, mabega wa jaba. Ndeni huko.
Ah. Ai.
Do you think it's possible?
Mi nishai kuwa gorilla.
Do you think
Na unajua ile time nilikuwa gorilla ni ile time Tarzan alikaa Mkongo. Nilitandika na Tarzan mtu wangu.
Acheni niwaambie, tungekuwa na squad ya watu wako jaba.
Walai si
Yako jaba
Sasa ungekuwa
uongo.
wale.
Acha nikwambie. Acha
Ukweli.
Aki.
nawaambia ukweli. Tarzan alikam nini nini, tukamraise nini nini, akakuwa kichwa ngumu akiwa mbigi. So unajua mambo ya dole.
Najua mambo ya dole.
So vile alikuwa hapo adole, George of the Jungle ndo akatumwa.
Yes, ina make sense mbona alikuwa Daystar 2000. Ai.
Sa shida ya George of the Jungle alikam na kelele mob. Ua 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 ua. Azi.
Kama ma MPs wa Kenya wakishutiwa.
Hiyo si unajua?
Wa!
Ai,
Ua ua
Kwenda huko.
ai.
na kutenga. Sasa hiyo ilibidi tumtenge arudi New York. Ukiona George of the Jungle ikiisha anakwanga amerudi.
Anakonga New York.
Mazee.
But ideally,
By the
Hakungeweza.
no, hii ni upuzi.
hii ni upuzi.
Ideally in a one gorilla versus 100 men type of situation.
Gorilla mi nararua na nikiwa gorilla nirarua 1,000 men, 1,000.
100 men. 1,000. We toka hapa bana.
Mi na feel like 100 men wanaweza ua gorilla.
100 men ni wengi bro.
Ajab.
Wanatoshana aje kwanza?
Webu imagine wanaume so.
Wanaume so.
Mi nauliza tu, wanatoshana aje? Juu kaa wanatoshana na mimi, uongo.
Hata wasikuwa wakubwa. Hata wasikuwa wakubwa bro.
Hata wasikuwa wakubwa wako tu wanaume so.
Wanaume so. Wewe unacheza na wanaume so bana.
Wanaume so.
Na mkono hivi.
High school, mi na trying tu kuimagine high school
Bro.
Hebu niambie.
tulishaisongesha basi na tulikuwa wanaume chwani, hata watu kuwa so.
Na mkasongesha basi.
Nyinyi hiyo ni sawa, hiyo ni Scania. Sasa hii ni gorilla. Scania ifikiriangi, wewe ndio unaiwasha. Gorilla, si ndio?
Kwani gorilla inafikiria? Gorilla akili imejaa makamasi.
Guy ikusikie. Guy, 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 guy.
Nitoke tu hapa nje nimepatana na gorilla.
Ikikama hapa ndani hivi si umesikia? Na kuna recording. Tuna playback. Imesema hivyo.
But gorilla moja haiwezi piga watu so.
For it, I don't think gorilla moja inaweza piga watu so.
Ngoja mimi nauliza, nyi wawili mko kwa hao watu so. Watu 98 wako kando yenu. Nyinyi wawili mnaanza wapi?
Ati tunaanza wapi? Iko na macho bro.
Na hiyo gorilla.
Iko na magoti.
Wewe unaanza wapi?
Nadunga macho.
Nani? Si mmesema bare hands.
Tuko.
Oh, have you seen my fingers?
Unaenda hivi.
Yeah! Mbaya.
Unaanza wapi?
Wewe, mimi nakushow.
Kwanza utafute tu, kwanza hiyo vita ikuwe tu na madem kadhaa malele. Kwisha.
Alai.
Walai msiniue, msinipige. Wataniingilia pa.
TikTok watakuingilia.
Mimi sijali.
Kuna mwenye anajaribu kumchange. Sasa umeharibu mambo, umeharibu. Umeharibu.
But haiwezi gorilla moja. Wanaume so jaba.
I don't think it can.
It cannot.
Mimi na feel wanaume so wanaweza nini? Wanaweza.
Hata msifanye mambo mingi. Kila mtu ashike watu watano watano ashike mguu moja moja. Ikae hivi chapo.
Labda watu mbao.
Ama mbao mbao ikae mguu moja moja ikae hivi kaa chapo.
Washike mguu.
Au ni 40, 60 sasa ndio imebaki.
60 kazi ni kupiga mangumi.
Kazi ni kupiga.
Kwani mkono yake iko ime juu?
Si mmeishika mikono watu mbao mbao.
Mbao mbao, miguu watu mbao mbao.
Miguu
Hapana, hapana.
Inaachwa bro watu so.
Nguvu ya mkono na mguu si the same.
Cheki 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 watu mbao,
Aya sawa,
Tuanze hapo.
watu mbao, watu mbao, watu
mbao
First of all,
mbao.
mbao 30 30.
mguu zao I think zinakwanga weak kuliko mkono.
Watu so wameisha.
Mkono zinakwanga humongous.
Sikatai watu mbao, watu mbao.
15 15.
Ama 15 15, mbao mbao,
Hapana,
Mbao.
cheki cheki. Mbao mbao 15 15, si ndio? Hao ni watu 70. Watu 30 wamebaki, si ni kupiga tu hiyo kitu vibaya.
Kusondeka tu.
Ay bro, ile kitu tunaipiga.
Wewe ukiambiwa tu cheki, piga. Ni hivyo. Una mbaya mpaka una
Na kwani mmenisahau? Mimi nitakuwa side ya gorilla. Kwani mimi sina msee wa kufight?
Wewe ndio referee hiyo siku. Wewe ni
Zi. Nakwambia gorilla itashinda ka Real.
Amka, amka, amka.
Sasa ni kama ume overstay sasa.
Sasa amka. Wewe, amka. We were talking about serious things up until akaleta such a joke of a team.
Thanks guys for your time.
Tumeongelea story ya gorilla nikakumbuka tukiwa watu hii. Ukikosa kula unatishiwa na gorilla ama punda. Amkuwa na hizo ujinga sio?
Wacha, wacha mama yangu, my mother, wacha niseme tu hii mbele ya watu initoke tu juu mamangu alikuwa
Sema ikutoke.
Ana jaba story.
anatuterrorize. Hiyo ni kututerrorize.
Bro.
Mamangu angetiambia, mimi unajua mimi nilikuwa last born, so nilireceive ya kila mtu.
Wewe ndio ulikuwa oh.
Mamangu by the time ani raise alikuwa the better version of a mom.
Ah, alikuwa amelearn from the other.
Alikuwa amelearn from the previous one.
Wewe ni last born.
Mi ni last born. Alianza ka airbender, earthbender, firebender na hiyo ingine inakuanga
Na nilishuku.
What a bender.
nini? Waterbender.
Watabenda.
So by the time afike kwa fourth born, ako zote, yeye ni avatar. Zote anajua msee.
Ai.
Madhangu alikuwa ananishow hivi.
We lialia tu hapo.
Manze.
Ndakukatakata mguu nikutupe kwa mabati na hakuna polisi mtu ataniambia kitu.
Bro. Hey, akukatekate miguu.
Na nitupe juu ya mabati na hakuna polisi ataniambia kitu. Hadi nashindwa, hey,
Lakini
Hey.
polisi ana say kwako. Kweli, wacha nitulie, wacha nitulie. Hey, nilikuwa na hiyo ni threat big juu ya
Hey. Ay, ay. Threat moja matata.
bye.
mabati na sina mguu.
Naona miguu na polisi haizi sema shit.
Hata akikuja ndo maana tu hapo down, ndamcheki hapo down tu akiongea na mamangu, rudi police station kama amerudi.
Rudi police station.
Nikaona huyu madhe ni tiamo. Ni ngori.
Ngori.
Lakini wazazi wa kitambo hawakuwa sawa.
Eh.
Walikuwa wanakutishia bro.
Eh.
Ati sasa unaona vile ati mtoto anapigwa anasema, oh, kwanza kuna movie fulani nilikuwa naona mtoto ako, najua hiyo ni vitu ya majuu, ako kitu 15.
Eh. I'm gonna sue you. Eh. Eh.
So wazazi ma drug cartels nini nini, anasema I don't want anything to do with you, so I want to, aliita aje? Okay, ni kumove out but aliipea jina ingine fancy. Ati sasa upendi tu kitu wazazi wanafanya,
Wanafanya.
Hai.
unataka kumove out 15 years.
Eh.
Juu haupendi budako ni mechanic, unataka tu kumove out.
Ah, ah, ai, ai, ai.
Bro, wazazi wa kitambo ulikuwa unapigwa mbata.
Pwa! Unapewa hiyo spana. Ingia job mtu yangu.
Ingia ingia job. Hey.
Buda hata angeleta a tool of work ya kazi yake. Ka Buda ni mechanic, amekam na spana, hata hujui spana ni ya nini.
Nini?
Ni amesema leo nimeleta spana, mnashangilia. Hata hujui ni ya nini. Spana, spana.
Dadi ameleta spana.
Haujui.
Mabega wewe ni mjinga.
Haujui ni ya nini msee.
Mnashangilia tu.
Mnashangilia. Kama
Mbaya.
Hey.
amekaukiwa hiyo siku, hakuna mkate hiyo siku.
Hey.
Bro.
Hiyo spana ndio mtashangilia.
Eh.
Spana na mtashiba nayo. Ai.
But hii generation tu iko very interesting.
Iko sawa, lakini nafurahi vile inajijua pia. Because basically nimecheki hadi maGen Z tu. They don't care who you are. We care about the output. Mambo ya sijui, do you know who I am?
Hiyo nayo.
Kwanza hao watu wa do you know who I am?
Hadi unaweza iona kutoka kwa mashule, university.
Yeah.
Mode ata insist, write doctor. Mtu wa PhD, doctor.
Hey bro, kwanza doctor.
Cheo.
If you don't write doctor, na sijui mbona wengine wanaongeanga hivyo. If you don't write doctor, sita mark paper yako.
Daktari na hizi jitibu.
Ai, but wana honestly, naonanga nika, yes, of course the previous generation inakwanga very big on names and accolades and na hiyo ndo natryingi kushove down on us.
Yeah. On our throats.
Lakini sasa kama mi sikutambui, mi sikutambui bana.
Man, mi
Gen Z na wakutambui bro.
Natambua kazi
sijaona kazi yako. Nionyeshe kazi yako.
Sijui, wewe ni professor?
Evidence mazee.
Sawa.
hiyo ni poa.
Unafa una doing nini?
Hapo ndo tutarudi hapo kwa gava. We ni MP, sawa.
Sawa.
Unadu?
Barabara iko wapi?
Umeduni barabara iko wapi?
Iko, usiniambie tu mheshimiwa, nikuite mheshimiwa.
Fuck. Ati mheshimiwa.
Zi.
Labda ukakulemiwa.
Okay.
No? No?
Sido ongezea mtu maji. Hizi jokes zake ni
But at least najaribu.
zinajaribu.
Kuna zenye nime-edit. Hadi mi nabakingi tu hivi.
Uko mtu amesema nini?
Na nitoe ama azi sijakuwa nikitoa na nakwanga na hiyo
Leo umekuwa ukitoa jokes zangu bana kwa set jameni.
Ile nitoe nisitoe.
nitoe ama acha tu tumjaribu. Unajua inaweza document life yako vile ulianza. And it started from
He was not funny.
it was not funny.
Ai, ai.
But now, you know, you see, ni God manze.
But now you see, ni God.
Jameni, jameni.
Niliona meme fulani nasema, after nimesema hiyo story ya nini, kuna difference ya kuhama na kumove out. Kuhama, kumove out ni kama mko na pesa.
Okay.
Kuhama ni ile umerushwa tu kwenye ulingo wa maisha ukaanze. Kuna
Itabidi
Kwenye ulingo wa maisha.
kijiko moja sahani mbili.
na sana sana kuhama inakujanga na ile unaambiwa itabidi utoke home juu tuko wengi ama
Itabidi utoke huo. Manze.
Bana,
Ama unaangalia unapata mko watoto wanne, madhe na mtoi na auntie yenu fulani anaishi na nyinyi na ni kwa bed sitter pipeline.
mnaambiwa we hapo tu unaambiwa tu mataa imefika ya
Inabidi jameni.
But time imefika.
kuhama. Hawezi move out.
Kumuva
Kumove out ni ile hadi unaita gari ya kumove out. Lori.
Mali utahama ndio uta move out.
lori
Ndio uta move out. Ati, oh.
hapana.
So usiseme, usikuwe una pesa na unasema ati I am moving out. Unahama.
Unahama. Okay.
Unahama.
Mi nili move out guys.
Ah,
Acheni,
Tell us, tell
wapi?
mimi nili move out.
us. I'm interested.
Mimi nili move out. Acheni niwaambie.
Tuseme vitu tulipata kwa nyumba yako vile ulihama.
Wewe.
Chei waambie mimi
Kuna
Unafika unaona na hii gunia ni ya kuweka nini?
nili move out.
Oh, hiyo ndio utajiekelea huko.
Buda. Kuna wase hawakuhama, kuna wase walifukuzwa. Wamekaa mtaa wakaambiwa ishia we.
Hapana, but ushaiona unaenda kwa keja ya msee unapata bana poli ya Harambee Avenue imewekwa hapo ndani.
Bro, ogopa ogopa wanaume. Ogopa wanaume. Vitu tunapatanga kwa nyumba za wanaume.
Unashindwa.
Wacha.
Pole Harambee, sijui nini, Harambee Avenue.
Wacha.
Bana.
Wacha. Niko na best yangu fulani kwake. Ananga match tea kama lighter.
Anatumia?
Unacheki ile spark inatokaga kwa lighter. Hiyo ndio inaasha gas.
Ye huwasha gas na lighter.
Hiyo spark.
What? Okay, ana lighter.
What? Na
Lighter ilishaisha mafuta.
Oh.
Unaona? So hiyo spark ina igniting hiyo mafuta. Hiyo ndo anaitumianga kuwasha na gas.
Bro. Hiyo spark yenye kanatoka kadogo.
Hiyo.
Ndio na
Ametoa lighter yake ameifunguanisha, so kuna vile unaishikanga hivi alafu kako na kawaya kamepita hivi. Unaifinya. Na kuna vile unaweza ifinya iruke. Juu ukiifinya vibaya pia ikuguse itakupiga shock.
Bro. Na mnashindwa mbona
gas. Na sasa unafaa kuwasha gas at the same time.
ametumiwa lighter. Sasa ana hii
Ala
Ana hii.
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 Sasa mafuta iko. Unasikia hii kitu inalia.
Hiyo.
Hiyo.
Hiyo ndio. Na
Hiyo spark.
Ndio anatumia.
sasa lazima uwashe na gas at the same time.
Si ndio? Si nika si unacheki zile senke zenye ziko na shida ya kuwasha.
Lazima uka time ya kukuni.
Lazima ukiikanyaga hivi, kaona unakagusa kia. Unacheki. Hivyo sasa. Sasa ni hivyo tu.
Lazima at the same time. Yeah.
Kanawaka. Hapo sasa, hapo sasa. Msee, wanaume tunaishi vile wanaume tunaishi.
Ai, mi niliona bana mzaya ameka chumvi kwa hizi nini za roll-on za Nivea.
Bro. We ya roll.
Za Nivea, bro. Hamjaona vitu nyinyi.
Ametoa hiyo.
Unachiki kitu ya Nivea venye inakuanga clear, si ndio?
Bana.
Ametoyoka kitu kajuu, ameseti chumvi hapo ndani. So wewe unaingia kitchen uko, oya oya jote ni wai chumvi ba.
Damn. Unapigwa karolon. Sasa wanaekeleanga aje kwa meza?
Rexona.
Unajua roll-on inakuanga hivi.
Azi hizi kuna hizi za nini zenye zinakuanga flat based.
Oh, zenye oh, flat base. Ah.
Ama si pia unaweza iseti hii design nyingine.
Damn. By the way, kwanza kuna kaseti hapo.
Bora tu unakashikilia ndio chumvi isimwagike yote.
But mimi husema ukienda upate kitu kwa nyumba ya mtu, especially usiulize na usitoe mahali iko.
Usiulize.
Ukipata kichana chini ya fridge ama chini ya, wachana,
Wacha
Inaweza kuwa na
najua iko hapo.
nayo.
purpose.
Wachana nayo.
Najua iko hapo. Ukitoa hapo sasa umenichanganya.
Sasa
Saa
Si uongo.
nitashindwa.
ya kutafuta nashindwa iko wapi.
Ame Musyoki sana waangalia hapa anashindwa ni nini hizi mnasema.
Usishindwe, usishindwe. Mazee.
Ama umepata kiatu bafu ama sijui, wachana nayo. I know it is
Hapo tu.
Leave it alone.
there.
Soap dish ikiwa hapo chini kwa sink ya jikoni, wachana nayo.
Wachana na, ama vijiko umeweka kwa soap dish. Wachana nayo,
Wachana nayo.
Wachana.
usiguze,
Hey,
Man,
usiguze.
hey.
kuna dem fulani ananiambianga ati nikiwa huko university. Kuna base nilikuwa naishi huko kwa bedsitter inaitwa Sparta.
Oh, back in 2000.
Baki.
Back in two, hiyo ilikuwa 201 sasa. Nakumbukanga dates. Alinishow ati kuna siku sikumbuki, unajua 201 kitambo.
Ni kitambo bro, ni
Bana.
Hiyo ni kaa 24 years ago.
kitambo.
Bana.
Ni kitambo.
Hata Kibaki yako ameingia. Sasa ananiambia ati nilitoanga tu vest, nilimwaganga maji nikatoa vest nika mop nayo. I swear sikumbuki kitu kaa hiyo. But ana swear kulikuwa hadi na witness.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Maji yamemwagika, wanaona tu mzae.
Ulimwaga maji, ukatoa vest.
Maji ilimwagika tu chini. Nikatoa vest
Ukasema
Alafu ukarudi ukavaa.
nikamop. Sikuivaa. Nikaweka tu kando.
Hata kujudge.
Zi.
Hatuwezi kujaji.
Oh, but ulifua ukavaa later.
Cheki. Tuamalizie hizi story. Kwani story ni ya nani?
Amalizia, amalizia. Pole, sorry ni yako.
Sorry basi.
Story ni yangu msee. Story imeishia hapo hata.
Ai.
But mambo ya wanaume yaachwe tu.
But mambo ya wanaume iwachwe.
Ukikaa mtu kwa wanaume, Kenya unaweza msaidia nayo ni umwambie naweza kukuimprovia hii kitu.
Usi.
Usishike shike tu vitu.
Ama uimprove bila kuniambia.
Kitu kaa hiyo itanisaidia, lakini usianze kusema
Ati yo, ama uende utangaze pia. Ati nilienda kwa nani sijui sufuria iko kwa closet.
mbona sufuria iko kwa closet, unga yangu iko kwa closet. Zi. Acha unga ikae kando ya nguo, kuna purpose.
Bro. Ama umehang sufuria kwa closet na pegs. Wachana nayo.
Man. Ukienda kwa Joel upate hivyo, acha tu, acha tu. Yeye ndio anajua.
Mande.
Yeye ndio anajua. Yeye ndio anajua mbona sufuria iko kwa closet.
Mande. Na pia kitu kingine unadhani
Labda hiyo sufuria labda ndio inatumikanga kupika high tea.
kupika?
High tea.
Oh, Haiti.
Yeah. No? Imehangiwa
Hii maji bana.
na pegs. Wala hiyo ni ngori, wala hiyo ni ngori.
Like high tea juu imehangiwa na pegs.
Gani hiyo ya imehangiwa na peg?
Hiyo sufuria imehangiwa.
Juu iko juu ati sasa ya high tea.
Si ndio nasema.
Imehangiwa na pegs.
Anyway, ni sawa.
Niwache.
Ni sawa.
Tutatumia hizi kudocument mali umetoka.
Mi nitakuwa witness by the way.
Tutazitumia. The last thing mtu anaweza kusaidia kikam kwako, especially msichana, usikae sana.
Eh, ah.
Wasichana, kukaa na msichana ni expensive. Usikae sana.
Hey.
Usikae sana please.
Hey.
Ah ah.
Ikimaliza kama tulisema unakuja, I am coming on Saturday, I'll stay be staying over on Saturday.
Usikae.
Sunday amka ukienda. Hii mambo ya oh, ati what are we doing today?
What are we eating today?
What
We will
What are we eating?
are we eating today? We are not eating.
Jameni. We have one meal a day here, jameni.
You're supposed to be good.
What are we eating for breakfast?
Man.
What are we having for breakfast?
Kuishi na msichana ni expensive.
Ai!
Asubuhi anaamka unapata mayai, amenunua mayai, smoky na amegonga.
Eh? Eh. Na amegonga eh.
Kwanza kama yeye anagonga ka 7.
Ai, ai.
kwanza akipata uko na pakiti ya mayai, yani
Hey, kwisha.
Tray.
It's over.
tray, pakiti ni tray yani,
It's over.
Ah, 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 jameni.
30 pieces. Unajua anaona 30 pieces.
Over. Uko bedroom unasikia tu ta ta ta.
Ati mayai 30 pieces. Ka, ka, ka.
Hey.
Unalala tu.
Pancakes.
Unasikia,
Eh.
ai, ya, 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 ya.
Bro, hakuna cha what are we having for breakfast, jameni.
Please.
Hey, alafu
Please.
Eh?
unakumbuka kwa hiyo pancakes kuna sukari. Sukari na mwagu. Hey, yeah. Sukari inawekwa.
Ah.
Na hiyo ni breakfast.
Na sukari haipimi na kijiko kwa pancake. Na ile kikombe.
Ni kwa kikombe.
Kale ka wanaitanga
Juu of course kwa bachelor kuna kikombe. Wewe uko na kikombe za kupima.
Kikombe za kufanya nini?
Zile sijui ama mzijui hata kenye nasema.
za kupima za nini?
Probably hamjui.
Ngoja, kuna hii kitu mi najua kenye unasema, hii yenye bakers wanatumianga cultured young
Ndio hiyo, hizo,
Mbona
man.
hey.
mnazijua?
Huyu ameshtuka.
Kwani kazi ya jug ni nini?
And you are the real man.
No, kazi ya jug ni nini?
I think tuko na umama.
Mko na umama.
I think tuko na umama.
Mbona mnajua hizo vitu?
I think so.
Ati kazi ya jug ni nini?
Kazi ya jug ni nini?
Wewe unapimanga
Kweli.
Si mimi hupima sukari na jug.
sukari na jug.
Ama unaona ikikam na hiyo paper, hiyo brown envelope.
Una
Hivi hiki tu.
Enyewe tunaishi maisha tofauti.
siso.
Kuna watu sukari yao kuja na brown envelopes.
Kui tilt. Hivi. Kwani sukari unafaa kukamna?
Tulia.
Sina packaging ya hiyo kampuni.
Acha, usifurahishe umati.
Mi ndo nawaambia, mi nili move out.
Usifurahishe umati.
Nyi mko mbaya. Nyi
So unajua? So ulianza na kufukuzwa.
So ulianza na kufukuzwa.
Alianza na kufukuzwa. Unajua?
Ati ikikaa na hiyo bag ya brown.
The jug is the same.
Bro, sukari content ni the same.
Sikatai, lakini mbona unapiga sasa unatumianga aje hiyo nini ya brown kupima sukari?
Hii kitu unaka time.
Siso, Siso system.
Siso. Alafu unajua hujanunua mingi, umenunua ya 40. So si ati ni mingi.
Ngoja, ngoja.
Unaweza sleep iende yote.
Kuna sukari ya 40.
Unaweza sleep ati kuna sukari ya 40, ona huyu jamaa.
Kuna sukari ya 40. Ah, wewe unajua sukari ya 40?
Oh,
Unajifanya?
Wewe unajua sukari ya 40?
huyu jamaa anafurahisha
Unajifanya?
Wewe unajua sukari ya 40?
umati.
Exactly.
Uliza Ken.
Iko. Kuna sukari ya 40. Sasa ni like ni nusu kilo, ni nusu ya nusu.
Quarter, hiyo ni quarter. Ya bag ya brown.
Muteti anajifanya na ako na
Ni quarter.
Huyu anajifanya.
duka. Ako na duka Kawangware.
Huyu ako na duka Kawangware hapa. Yeye ndo anapimanga fanya nini?
Acheni niwaambie, first of all, ndashinda nimesema naishi Riruta.
Hapo kando ya Sam West.
Naishi Riruta, guys.
Ah, we wacha bwana.
Ni sawa, haina shida.
We wacha bwana.
Kwa boda ya Kawangware na Riruta. Mayas.
Jameni, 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 huku
But point ni kuishi na msichana ni expensive.
Nika mi hapo tu cha
Kama hiyo ni breakfast tumepiga, lunch amekuja kuna
Achana, wewe umeenda mbio sana. Ajaanza kuingia kwa choo aonane na tishu yake.
ay.
Kwanza kama uko na soft tissue, my guy, you will be shown what softness is.
ai ai Bele mshaitumia
Bro. Alafu anaanza kukuuliza hauna hizo scent za bafu, sijui nini.
scent. Kuna hii kitu nimekuwa nikicheki on TikTok inaendeleza, kuna scent fulani wanasettingi kwa choo wanasema ina.
Si ndio hiyo nilikuwa nasema,
Mimi hiyo maneno sijui.
Choo ifai kunuka vizuri.
Okay, inuke tu choo, inuke choo.
Okay, inuke tu choo. Okay, isinuke vibaya.
Kwa choo unuka aje?
Isinuke vibaya, haifai kunuka vibaya.
As in, isinuke vibaya, but
Si ati haifai kunuka vizuri. Tulia Joel.
isinuke.
Hey, underscore.
Mimi ndo najua hawa watu wako mbaya.
Okay, isinuke.
Unaanza kurudi kuwa underscore. Na umegraduate.
No, nasema choo. Choo isinuke kitchen. Choo inuke tu choo.
Okay. Okay.
Ama choo isinuke sitting room.
Choo unukaje?
Choo unuka shonde kwa umbali.
Hapana bwana, hapana bwana.
As in,
For our partners, people who would like to be our partners, watu wa air freshener, jameni, jameni, ndio hii side, ndio hii side.
Ya,
But then nilicheki kuna nini air freshener inaitwa Tupo Site.
hey. Tupo site.
Walai.
Like air freshener inaitwa Tupo Site.
Hiyo naweza weka kwa choo sasa. Juu wenyewe pale choo inakwanga shughuli.
Mbaya sana.
Tupo site. Choo tuko shughuli bro.
Unakuja tu moja. Tupo sai.
Tutawatafuta walete endorsement bana.
Jameni, please,
Yala la la.
Bana.
please, please. Kama uko out there na unahitaji kuchange these two men situation, jameni, please.
Mi unajua nilienda public school before niende na private school bro. Hiyo public school nilienda ilikuwa ushago bro.
Private school gani ulienda?
Okay, sitasema but
Okay, sawa. Ni public umeenda hadi mwisho.
ni sawa, but hiyo private, hiyo public nilienda ya kwanza bro.
Tuendelee. Hivyo sasa.
Choo zilikuwa mbaya. Nyinyi mnashangaa ati mnasema choo inafaa inuke vizuri. Choo ulikuwa unapata zile worms fulani, si unazijua?
Hey, hey, hey.
Na sasa hiyo uliza watu wameenda public bro.
Amina kurada, amina kurada.
Hey, mbaya sana.
Uliza watu wameenda public. Na blame gava.
Tu, ay, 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 ay.
Hiyo ni kukuleta on my side.
Mekasirisha mabega hapa.
Ulikuwa unapata iko na zile worms fulani mbaya. Na mtu ameenda hata utaona hata kwa comment.
Bro.
Mbaya, choo kwanza ni ya mabati, alafu haina mlango. So ni ukiingia pale unafaa ushonde na sauti.
Vivian,
Ndio mtu asikuje ama
uko hapo mziki ajabu.
Playlist yako ikiisha. La, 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 la.
Mi bana niliingia chuo high school. Ile unaingia unakaa dakika 2 kichwa yako inaanza kuuma, unatoa machozi.
Inaanza kuti ti. Kwanza high school ulikuwa unaingia, ulikuwa una high school unatoa.
Kwanza unatoa kila kitu.
Umeingia ukapatana na hewa ni sulfuric acid.
Sulfuric 6.
Ilikuwa bana, ilikuwa mnaenda before mfike hapo kwa choo, kwa uto tumaua tu hapo. Always kuna maua.
Always kulikuwa na maua kando ya
Haki ya nani
Safi.
choo.
hata kwetu.
Hata kwenu ilikuwa maua lazima. Unatoa shati, unatoa tra, unabaki na ile short.
Na kadhangos bana ama kale ka PE.
Alafu unaingia ukiwhistle.
Mbaya.
Na saa hizo unajuanga ukishaanza kuingia hivyo balancing tears. Balancing tears.
Bro, mimi kwa ulikuwa unaingia vest na shobo bana, by the time ukikaa dakika 4, umepita.
Bro.
Bana.
Kwanza choo zilikuwa zinaitwa abolition block.
Wala hiyo jina ukienda kwa mashule za ubabini hautaikuta ati choo inaitwa ablution block.
Na zinanuka shonde. Walai.
Bana.
We choo zenyu zilikuwa zinaitwa ablution block.
Haikuwa because the washrooms, lavatories, cloak room.
Exactly, lavatory, cloak rooms.
Hebu hiyo ya pili, hiyo ya pili.
Lavatories.
Na wewe nitakufunza kila kitu jamani.
Nifunze tu sasa ndafanya nini? Ndafanya nini? Sijui, nifunzeni.
Lavatories.
Lavatories bro.
Ablution block ndio.
Gava yangu imelala hivyo juu sijui vitu mingi.
Hizi ni vitu unafaa kuwa unajua.
Walinifunza tu 1 + 1.
Ai, ai, ai.
1 plus 1.
Mi hizo choo hapana.
Umesema
Lakini mi nasema choo zinuke safi. Please, please.
No, choo inuke safi.
Inuke usafi.
Choo isinuke vizuri, isinuke vibaya, but isinuke hoteli.
Fresh ya choo. Kweli kweli.
Ushaingia choo za mademu wewe.
Sitaki kuingia choo na nusa mayai, omelette,
Bana wameka kalavanda, omelette, wameka bana choo inuke tu choo.
marenges, azi.
Ndio unajua ukiinuka vizuri utakaa sana huko. Juu uko kwako, kuna choo fulani ya msichana nishaingia karibu nikae 30 minutes.
Kwani ai.
Choo inanuka vizuri, alafu iko na hadi iko na kale ka ni kama kanaitangwa aje?
Nini?
Ni kama kashurak, but kamekelewa sasa tutawel tusafi kama tatu
Ala, ala.
Na tissues.
na tissue rack.
Tissue rack.
Bro, mimi niko na okay, wacha nisichore.
Cheki,
Tuache.
Niliwaambia huku kutachoma.
Wewe maze, si utanipeleka huko man. Exposure ni poa man.
Kwani una date kina nani pia wewe?
Hapana.
Saa,
Ti.
Mamanzi tu wa mtaa man. Unaona wakikaa wanakaa mko wangu wanashtuka.
Ti.
Unaweza date babi?
Wamefika.
Mimi si wananipenda wote.
Mababi.
No, kukupenda ni sawa, but unaweza date as in dem proper babi.
Barbie yo.
Unaweza mdate.
Si ndio, mbona si ni dem, bora ni dem. Mimi naweza dem, bora ni dem na date.
Bora ni dem una date. Walai.
Ai, bora ni dem kwani?
Bora ni dem una date.
Bora ni dem.
Wewe ujali qualities unaangalia ni gani?
Eh?
Qualities
Kwa msichana.
Oh, qualities.
unaangalia.
First of all, bora ni dem. Tuanze na hapo. That's how straight I am.
Walai tutatoa hii episode uone comment section.
Bora ni Dave.
Ama episode title bora ni dem.
Bora ni Dave. Hiyo ndio episode title jameni.
Mazee.
Na kwamba tutatoa hii episode uone tu mabega kujange kila siku.
Akujange kila siku daily daily.
Juu wa Kenya mnapenda stories za jaba.
Mi bora ni dem.
Mbaya.
Bora ni dem. Mi bora ni dem.
So bora ni dem.
Yeah.
First of all.
Yeah.
Second of all, Naangalia tabia mazee.
Yeah.
Tabia muhimu.
Tabia anafaa kuwa na gani?
Tabia poa tu. Yaani tabia presentable, unaona?
Tabia poa ni relative.
Tabia poa ni nini kwako?
Kuna mtu kuiva ni tabia poa na mwingine tabia kuiva ni tabia mbovu, shetani.
Oh.
Quiver, kwani Quiver haiko Kilimani?
Kuiva.
Oh, si kuiva.
Oh.
Oh, sawa. Oh.
So tabia poa ni gani?
So mi tabia poa tu ni unacheki for me, niseme aje for me. First of all, tunafaa kuwa tuna vibe.
Ati for me.
Unaona? Siwezi kuwa lazima ucheke jokes zangu hata mi ni mfani, kwani hamjacheka hapa?
Nakaa wewe si mfani.
Uko sure? Tunaku entertain bro.
Tunaku encourage mtu yangu.
Wewe ndio tunakuencourage wewe kwanza.
Unajua
Wacha wewe. Mi ni promoter na ndio maana mmenileta hapa ni wa encourage.
Unajua ni nyinyi mmeniita hapa.
Nikitoka hapa.
nikitoka hapa.
Ai.
Ni kama vile Obinna amekuwa aki walk out kwa interviews.
Bana.
Wallahi amekuwa ki walk out.
Ame walk out kama mbili sasa already.
Pole kwake.
Aliulizwa ya kwanza ilikuwa story ya Mulamwah. So story ilikuwa demo wa Facebook alisema mtoi wa Mulamwah anakaa nani? Ilikuwa Wetangula ama ilikuwa nani?
Alikuwa anakaa, I think ilikuwa anakaa Moses Wetangula. Mbona unaisha?
Ama ilikuwa aliyesema anakaa nani?
Cheki, mbona unaisha?
Alafu Obinna, unajua vile Obinna anachekanga, Obinna akaisha kaa nonsense. Mulamwah akakach. Na sasa anakachia Obinna badala ya mwenye alisema.
Aka
Mimi hata mimi ningekuwa ningecheka.
Guy.
Aungecheka. So akaulizwa hiyo story interview aka walk out.
Hivi kicheko baya.
Ya, mimi niliona ya Ofweneke.
Ofweneke sijaona hiyo context. Ali walk out ja?
Sasa alikuwa anataka venye ilikuwa inakaa, alikuwa anataka ku take over show ya Ofweneke.
Ofweneke.
Akaita bouncer wake, Obinna akaita bouncer wake akamwambia beba huyu mzee bana, toka atoke hapa.
Ule
Si bouncer akakuja akabeba Ofweneke jamii.
Ya.
Ofweneke alikuja na maji, fwa, akamwagia maji.
Ala.
Akamwagia Obinna maji.
Bana, Obinna akasema nayo kaa kuna kitu sitafanya.
Ala.
Ni hii siwezi.
Hii madharau hii.
Na akaamka akatoka.
Ama iko staged.
Acha ni step. Bro,
What do you mean
Of course kuna mtu alikuwa anasema hao ni comedians wote.
inaweza.
ame walk out 2 interviews in 1 week or 2 weeks.
Hey.
Hii inakaa staged bana.
Si imetrend?
Of course, ndio maana
Si ni cha
Cha muhimu numbers.
tunaongelea.
muhimu mwanangu.
Cha muhimu ni hiyo.
Cha muhimu yake tu ni trend.
Cha muhimu ni hiyo. Lakini demo wa Facebook naye afugagi mtu. Mbona uambie mtu mtoto wake anakaa
Mtoto wake anakaa
Hiyo ni nini man?
Wetangula?
jameni.
Hiyo si poa. Hata kama anakaa in a soft way. Hata mwambie anakaa National Assembly Speaker.
Una hero.
Unajua hii inakaa poa. Inakaa poa kuliko kumwambia tu Wetangula. Hata jina yenyewe Wetangula. Unajua
Unasema Wetangula ni jina, Waluya wanakuwa na majina zingine wazimu.
Wacha.
wazimu sana. Back to your story ya madem mi udai. Sasa bora ni dem first of all.
Bora ni dem, mna vibe.
Tuna vibe, alafu achana tabia poa yangu ni dem first of all anajipush.
Mna vibe. Tabia poa tulikuwa tunauliza ni gani?
Mi siwezi kaa na dem mwenye ajipush. Mse anajituma mazee, jitume.
Anajituma.
Juu mi ndajituma. Mi obviously lazima nijitume.
Kujituma ni constant.
Ni constant hiyo ni K, nishajuanga hiyo. Ndajituma kwa hiyo relationship. Mbaya mbovu. Mi hupenda magyal guy, acha niwaambie. Nikiingianga kwa relationship napenda kaka ghasia. Ai! Napenda yangu yote.
Desperate for love.
Unapenda ka gorilla.
Aki ya nani? Unaona penda mat ni yangu juu ya mapenzi.
Bro, you are doing so well.
Okay, sawa, turudi hapo. Tu rewind kidogo. Kama una watch, rewind tu kidogo. Tuta resume kutoka hapo.
Go back to my previous jokes.
Yes. So lazima msee akuwe amejituma.
So ni lover boy. Vibaya.
Mbaya sana, like mademu wenye mi hupenda ndo anajuanga. Sitaionyesha hivi hivi juu unajua pia mademu wananitaka, watanitaka nikifanya hivyo. Sasa hii sidhani wananitaka wengi.
Ukionyesha wewe ni lover boy watakutaka.
Sasa hii sidhani wananitaka wengi.
Una believe analogy ya uonyeshe unafaa madem ni wa weird. Wao utaka watu hawataki. So ukionyesha mdemu unampenda sana, ataacha kukupenda. Inafaa umuonyeshe kiasi tu na pia ajue umpendi pia
Kiasi tu.
Au kumguzisha.
sana.
Si unacheki, mi naonanga hiyo kwa dunia inaingiananga tu vizuri. Juu kama mi job yangu itafanya nikuwe hivyo.
Ukue uguzishe.
Si kila saa nitakuwa hapo honestly.
Uko busy. You are a busy man.
But nikiguzisha anasema ya, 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 mwe, mabega mwene, ai, ya, ya, ya. Dem anatoka hapo akisema napendwa mwanangu, napendwa. Na unacheki ili vile wabongo wanaimbanga. Nadekezwa, Nakwambia.
Nadekezwa.
Nakuambia mimi nikipenda dem.
Hey, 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 hey.
Unachiki ule msee mwenye anasemanga wasi wa TikTok, mazee mmenibamba juu naweza wapiga kimunju.
Unju mtu.
Kiki.
Yai, mshtuke. Hivyo ndio naweza penda dem. Nakwambia.
Jamani, tafadhali tutafutie mabega msichana.
Sasa una date by the way.
Hey.
Sasa una date.
Mimi naweza sema tu niko na nguvu ya kupenda.
Nimepata response yao nikiulizwa kana date.
Niko na nguvu ya kupenda.
Niko na nguvu ya kupenda.
Niko na nguvu ya kupenda.
Kama mnataka kuja wengi hata kujeni.
Kujeni.
Come as you are.
Wacha, wacha, wacha.
Utawabeba kwa mabega.
Mabega is waiting.
Tutawabeba kwa mabega.
Come. I
Ay, ay,
Ai.
have a lot of shoulders to lean on while you're crying, while you're happy.
ay, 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 ay. All moments I'll be there
All
Tafadhali, tafadhali,
for you every day.
moments.
tafadhali.
Kitaka tutaenda out, kitaka kimunju ndakubusu. Kenya mnataka mnaniambia tu. Si mnajua?
Mabega amekuja kupeana CV hapa bana.
Bana, yeye alisema aje, wa, ah, bas.
Aya, huyu anaweza nipea kibusu. Nipewe namba huyu. Tuweke namba yako hapa chini.
Nipewe namba huu.
Hata ni wewe una edit.
07 tutaiweka hapa chini.
Hapa ndaweka mi namba naeka hapa till number.
So
Till number. Till number.
Till namba ama namba yako.
Hapa namba yangu atanisumbua sana.
Si umesema wakuje wote.
Utaki kusumbua sana.
Wacha atume till number.
Yeah. Ndio ujue nani ako serious.
Highest bidder.
Highest bidder.
Highest bidder. Ama mwenye naona amejituma. Unaona ile story ya Jesus Christ.
Yeah.
Ule shosho alitoa yote,
Alikama
Anapea.
alitoa 2 bob na hiyo ndo alikuwa nayo yote. Unajua nikiona mtu anajituma,
Akishajituma hivyo.
So siri ni watu wetu Bob.
naona kweli amejikaza out.
Wachana na
Ametoka
Acha
lighter.
zi hii ni kaa simu. Aki mamangu akiwatch nini? Alafu hiyo part si mtatoa.
Atutoe, umeshinda hapa hii kitu.
Ni nini?
Lighter.
Ndatoa.
Ndiye atatoa. Ai.
Kwanza hapa ndaeka rosary.
Mtito unaweza date babi.
Uteka rosary ndio ikae.
Umeshikilia hivi, anashangaa, hii ni nini mabega anafinya.
Ni rosary.
Kwanza mliona Pop anadedi, mnasema Raila aitishe Pop. Ni si watu wa poa. Ni si watu wa poa.
Rao for Vatican
Ati Rao for
Wa.
2025.
Vatican. Ni si watu wa poa shwali.
Si poa. Si fiti man. Si fiti.
Si poa. Ati Pop. Rao for Pop.
Pope 2025.
Wacheni na huyo. Unajua sasa huyo msee amechanganyikiwa hadi. Sasa yeye imefika point amechanganyikiwa.
Ai.
But akiitisha Pop anaweza wahi. I didn't think about it.
Unaonanga watu wa Vatican ni wenda wazimu nini?
No, anaweza wahi bro. Rao, wewe unacheza na Rao wewe.
By the time anamaliza hiyo sermon si tumekaa 4 hours.
But uko lakini hujaongea poa.
Wa. Kweli.
But
Lakini ni ukweli.
Okay.
Si poa lakini pia.
anaweza wahi bro. Ako na support ya Gava, ako na support ya Wetangula, ako
Amka.
Amefanya handshake.
na amefanya handshake mara tano.
Mara tano.
As in bro, ako na all qualities if you think about it.
Hapana, hapana.
Ana support Arsenal.
Cheki, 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 cheki. Na hapo, hapo, Hatutakaa hapa.
As in unajua mbona mshindagi?
Ha, hatutakaa hapa.
Siongee.
No, we will not.
Matusi.
Matusi.
Hatutakaa hapa. Unajua ni nyinyi mmeniita hapa.
Ai. Sawa, sawa.
Niliona hiyo conversation ya after Pope amededi, hizo rituals zilifanya.
Yeah.
I know this is a very sensitive topic.
Are they?
But hizo vitu zilifanywa hapo za Pope.
There were like 4 masses or something. Yeah.
Bro, kuna vitu zilifanywa hapo deadly deadly. Wewe ni Mkatho?
Walai. Azi. Mi niki wa mamangu tena akiwatch. Wa, leo atanijua.
Wacha, wacha, wacha.
Leo atakujua.
Leo mama yangu utanijua. Ukiwahi kuwatch utanijua. Mi ni mtu wa Afrika. Ndio maana jina zangu ni Maingi Mutiso
Ni mbili.
Wewe ni mtu wa Afrika, so I believe in church.
mwanengo. No, not I do believe in a congregation of believers. Tunasifu Mungu. But sasa shida yangu tu ndio tunaingiana hapo kwa Jesus Christ. Hapo
Okay.
Sa, okay.
ndio shida tu. Mi na believe na ancestors wangu.
Niliona msana
Okay.
Mutiso.
Mutiso.
Niliona mtu anauliza, ali raise a very, I mean, interesting question, akasema mbona angels na nini wako na jina za kizungu?
Hawakuwahi kuwa na majina za
Does it mean pia heaven walicoloniziwa?
Walikoloniziwa, sure. Hata mi niko na doubts zangu pia mingi.
Very.
The fact that hatukuandika history yetu ama probably ilifichwa mahali ni a lot that we have to research as Africans tufike hapo mahali tunajijua kabisa.
Hatuna
South
As Africa.
history yetu.
Africa wameanza, kuna msee mwingine anafanya some research like for 500 years ago vile kulikuwa.
Yeah.
Apparently ase walikuwa tu sawa. Si ati maships zilikuwa zinadock huko anashtuka zi.
Kulikuwa na maships 500 years ago.
Zenye zilikuwa zinadock huko South Africa kwa coast na alongside coast zote za Africa.
Yeah.
Wase wako wanashtuka. Apparently kulikuwa na hoteli zenye ziko decent tu za wase wanakuja.
Eh.
But vile tumetengeneza tu kiAfrika.
Eh.
Of course, manyata hizo nini, but ni inns.
Eh. Eh.
Ni ins, Manyata in.
In.
Vile tu tuliambiwa story ya Jesus kulikuwa na inns na nini, hivyo the same way ilikuwa.
Na in. Eh.
Si ati tulikuwa si tuko nje.
So unasema watu wanafaa waende wakae chini wa trace back their roots.
Get back to their roots.
Ka tunaweza trace back itakuwa fiti. Juu nilikuwa nasikia huko hata kulikuwa na king mazee. Msee akiwa king ni msee haezi win hadi na msee.
Ati haizi?
Hakuna msee anamuweza hadi kivita. Achana tu na kiakili. Kivita hadi.
Haezi karibiwa.
Oh, ndo kuwe king lazima uprove all round.
Ukisikia uprove in every way. Si tu kutenga, sio story.
Ah ah.
So ingekuwa hivyo sahii Kenya president ingekuwa OG.
Tungekuwa in the right path maze. Maze, tungekuwa in the
Wacha, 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 wacha.
Sure. Sure.
mbaya sana. Yaani akitokea mtaa yenyu mnasema
You know, 2025 2026 budget, yo, but ingekuwa interesting.
mbaya.
Tukiwahi kuwa na msanii kama president, nadhani nani angemake kuwa msanii? Kwa preso.
Kama president msanii
Eh. Nani anakaa anaweza make kuwa president?
Kenya,
Eh.
naweza taka president Kanya Shinski.
Eh.
Okay.
Eh. Eh.
Tutabrag.
Mate!
Tutabrag. Tutakuwa
Ay, tunang'aria Uganda na TZ.
guy, kwanza sahi expressway.
Tunawatolea nini this bana?
Wow, wangelala.
Ingekuwa na ngoma already.
Wow, ngoma ama album.
Album.
Ka project kadogo EP.
EP.
Project kubwa album.
Album.
Project kubwa zaidi album side A na B.
Bana. Ungependa nani kama president?
Ungependa nani?
Ningefikiria nani? Mse ako na maybe managerial skills poa.
Nani?
Hai, nani anaweza kweli hapa? Msanii nimecheki.
Nadia Mukami?
Nadia ni tungependana tu. Tungependana hiyo sana.
Okay. Otile Brown.
Eh.
Ai, yeah. Tungelia. Mwanangu tungelia. Na mapenzi.
Alaka
Na Bien, na Bien.
Bado mapenzi ingetuua. Bien.
Eh.
Bien tungeiva.
Okay, tungeiva.
Bien anakaa, Bien as a president haiwezi.
Inaweza kuwa interest.
Anakaa tu kukam press conference aseme cheki.
Cheki kwanza mmenibonyi wote.
Cheki mmenibonyi wote. Hizo vitu mnaweka huko Twitter. Mkwende.
Na watoto wa Madrid. Nyoeni.
Nyoeni. Bado anaka kupass bill ka hiyo mzee.
Ay, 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 ay.
Bad man.
After national anthem mtakuwa mnaimba Baldman anthem.
Manze, anaweza tusumbua.
Hiyo ijanoga, hiyo ijano, hiyo ijanoga.
Anaweza tusumbua.
Like after, oh.
Tumeipata, tumeipata.
Hebu irudie nikaa sikusikia.
Guy, it's a bad joke. Wewe ungependa nani kama msanii president?
Epic joke. I mean, mi Bien ndo angekuwa
Bien.
Bien.
ameniwazilisha hapo mbaya.
Me I think nimeona hivi nimefikiria pia.
Eh.
Prezo, CMB Prezo.
CMB prezo.
Ay, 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 ay.
Kwanza nimecheki ana run for presidency.
Mafans vinawapenda
Ana run for president.
Alisema ana run for presidency next hiyo
Ya
27.
2027.
prezo ya hii ya jina ama hii prezo?
Si ndio akuwe the real
Real prezo.
Prezo.
president.
Eh, inaweza noga. Inaweza kuwa poetic justice fulani cute.
Okay. Okay.
The real Prezo.
The real prezo.
The real Prezo.
Nakakuwa interesting pia.
Eh.
Mimi ni CMBPREZO.
Pray
Hiyo kwanza ndo tunaimba siku ya nini?
ka bro, mashujaa.
Kuapishwa. Na naleta flow.
True.
Na tuna come na helicopter.
Mzee unajua ndo alikuwa msanii wa kwanza kuingia na yeye heli
Helicopter.
Bana.
Kenya. Yeye ndo alileta hiyo showbiz.
Mbaya sana.
Do you feel showbiz is important in music?
Si ya must. Siku hizi quality ndio ina matter.
Tumehave conversation before set.
Mi nasema tu siku hizi quality ndio ina matter.
Okay.
Quality na hatujui.
Quality ya mziki ndio ina matter.
Ni sawa uko na quality poa but hatukujui.
Mi nasema heri niko na quality fiti kuliko mtu anabamba mafala.
Haya.
But hao mafala ndo wako na pesa.
Ai.
'Cause utaitwa show ya hao mafala. As in no.
Hao mafala ndio watakuita show.
Hao mafala ndo watakuita show, hao mafala ndo wata attend show.
Na hao mafala ndio watavibe na ngoma zako za ufala.
Ngoma zako za ufala. Vile umesema.
Sasa mbona uunde ngoma za ufala na unaweza unda ngoma quality?
Si ngoma za ufala, umeunda tu ngoma.
Eh.
Quality inaweza.
Tulikuwa tunaongelea history ya marketing, like from a marketing POV. Si ulikuwa unasema like heri uunde ngoma for the people.
Yeah.
Mi nikasema heri niunde ngoma for
For yourself. Kama unaunda ngoma for yourself, mabega kwanza hata hapo umefika tukiongelea story. Kama unaunda ngoma for yourself, usirelease.
Mi nasema
Unda ikae kwa simu, weka kwa masikio usikize.
Kama Dr. Dre vile anafanyanga. Anatuambia kuna ngoma mingi na hajatoa.
Mingi na hajatoa. Sasa
Finally alikuja akasema hizi ni zangu.
hizi ni zangu.
Mi nasema kuna wasi,
Juu kama unatoa ngoma for the masses, sorry to cut. Kama unatoa ngoma for the masses, toa ngoma zina appease the masses.
yeah.
Au wenye unaita mafala. That unfortunately you're stuck with us.
Mi na feel heri nitoe ngoma najua quality iko huko juu na isisikizwe na kila mtu, but kuna a select few wenye wanabambika na hiyo muziki
Okay.
Sasa wa select few utatoa pesa, utatoa wapi?
natoa.
Na wa select few wako.
Bro, au labda hao select few ni mabilionea.
Hapa. Na wakujangi concert, wako na shida ya mgongo, wanaumwa na magoti.
Jameni, jameni.
Wana sponsor concerts.
Wana sponsor concert na wakuji show, wanasema, you know, I did that show. That was my show.
For me, heri quality over kenye itabamba umati.
I agree quality, but kukuwe na balance of both. Na nitasema nilikuwa nawapea analogy ya nilikuwa nawapea example ya mtu wanachukia. But hatukuchukii, ni hata wako kwa set wenye wanakuchukia. Ni OG. OG maheta wa kweli.
Mahita.
OG anatoanga commercial hits na bado atatoa sasa hip hop songs zenye they will not go viral,
Nah.
The others.
Yeah.
the others, but for hip hop heads watabambika na hizo ngoma.
Yeah. Uko sure hip hop heads watabambika?
Enda comment section. I mean, that's enda comment section.
Hai.
Yeah, utaona kuna watu wanabamba. But anatoa pia commercial hits. OG ni mtu atachezwa klabu, atachezwa kwa mat, but pia atachezwa kwa show za hip hop. So inafaa kwa balance. Sasa ukimake muziki tu ni yako na hatujui hiyo muziki, the only way tutakudiscover ni ukimake a commercial hit, tujue, ah, kumbe kuna kana mse, and then tutasikiza now your other songs, tuseme, ah, kumbe ako na quality.
Alafu sasa mgo down the
Mi naona by the way, mi kuna vile nakusupport juu. First of all, hapo kwa showbiz I think ni muhimu for first of all job creation.
yeah.
Yes.
It creates a lot of job without knowing.
By the way, that's true.
Kuna wao mapaparazi, watu waku bloggers, vloggers, au watu wote.
Bloggers.
Na pia mazee, angekuwa amesota.
Mnataka mungai basi lipwe. Chwali. Manze.
Mabega si unitafutie ka chance, hapo kwa podcast. Unaona? Sasa ndio maana nasema siweki namba yangu hapa. Till number.
Till number.
Takupigia nikiona namba yako.
Till further notice.
Sasa showbiz ni muhimu pia kwa wale maartist hawana talanta. Unaona? Kama one hit wonders. Una expect akuwe relevant aje after one hitting? One hit.
Si anahita kistep.
A step aende wapi?
Hey! So ana manze.
Labda hiyo ndio ilimletea tu maziwa. Bana.
So anadai ana hits. If you know, you know. Mr. Saja mtu. I didn't say anyone. Mimi nimeongea. Mimi nimeongea. Mimi hata sina ubaya.
Huku mnaongea mbaya. Huku.
So unasema showbiz is important for people who don't have talent.
First of all, singers who don't have talents, and alafu hiyo job creation for sure imelipa wasi wengi.
Job creation, valid point.
Imelipa wasi wengi.
Kama una
Hatuwezi acha hapo.
Okay, so mnataka kusema Diamond
talent, enda kaa chini.
Mse ana talent, anaweza bamba.
ana talent. Diamond na showbiz.
Diamond alikuwa na talent back in the day.
Sahi ni showbiz.
Akianza, sahii ni showbiz. Akianza alikuwa na ngoma zinanoga, ngoma ziko na content.
But sahi bado anatoa commercial hits.
Alafu showbiz ni muhimu for marketing. Unacheki, ukifika point ya showbiz yenye kila mse tu ako on your case, ni haraka, ni very easy ku market products.
But hii
Na hiyo ni business opportunity poa sana.
inanifanya nauliza, ideally unafeel kama basi hawa wasee wako in the limelight wanaendeleanga tu kuchase clout all in the name of showbiz. By that ni warudishe tu kwa hii kesi ya Obinna na venye ame walk out kwa hizo interviews mbili. Unadhani hiyo ni legit ama ni showbiz?
Obinna akiulizwa anasemaje? Unajua the only way tunaweza jua ni
Valid.
Yeah, anasema aje.
tukiuliza Obinna. Yeye akiulizwa anasema aje? But nakupata.
Mnadhani
But from my eye inakaa tu ni showbiz.
Hata mimi nani kwanza hiyo ya Ofweneke. Ya kwanza inaweza kuwa si showbiz, hiyo ilikuwa. But ya pili ya Ofweneke naangalia tu, nyinyi juu ni maboys. Ofweneke ameishi kwa Obinna kwa sofa set.
Bana.
Amelala kwa sofa set ya Obinna mara kadhaa.
Wote nikawa walikuwa wanajifunza Nigerian accent.
Kai. So ilikuwa akifika kwa nyumba wana practice pamoja.
Now, today we are going to do the words za A.
Wacha, wacha.
Apple, apple.
Wow.
Apparently.
Apparently.
Say it again.
Nyi mnajua Obinna akianza kuhate vile anahatingi watu walai.
Ai, funga bana.
Atatufungia a whole 20 minutes ya kurant.
Waralai. Waralahi. Come, come baby come. Come baby come. Na tutapelekana. Tutapelekana. Nakwambia. Wewe Obinna.
Nakwambia mafans wa Obinna wataingia hapa watusumbue jameni.
Mwambie akuje.
Noma, noma.
Wataingia hapa watusumbue bana. Ai.
Noma.
Mafans wake.
Bana.
Si wanakuanga madem sana sana.
Ii.
Ama?
Au.
Huwa kweli, basi watu mademo wanasemanga Obinna is very, you know,
So ni maboy.
sijui hata audience yake, but akona audience, akona msee.
Kama ako na audience, kama ni madem, naweza mnyang'anya wote. Wote. Nimewambia mimi napenda nani?
Madiem.
Madem.
Bora ni dem.
Bora ni dem.
Bora unajua Obinna akona baby mama wanne.
Haina shida. Nyinyi mnajua niko na wangapi? Hata mjaniuliza.
Ah, jaba, jaba. Hapa
Hata kama ni jaba, wangapi wanataka kuwakue? Hiyo si jaba.
Sasa kuna lineup. Kuna wanasema nikipata hii mbegu.
funga, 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 funga.
Kila siku, kila siku hapa, kila siku hapa hadi leo nimenunua line mpya kwa sababu kila saa mabega, nataka mtoto wako, nataka mabega junior.
Huyu ataongea. Ai.
Mamangu akiwatch episode. Yeah.
Walai, unajua niko namba mamako namtumia.
Ai, hata mimi jameni.
Yeah.
Niko namba mamako bro.
Personalized link.
Personal hivi.
Mamangu unajua anaitwanga Kavila, inamaanisha Caston. Kamawe kadogo, eh?
But Kabila.
Eh.
Oh, ya
Lakini
Kamawe.
story.
kakitoka, kanatoka ka ile ya David to Goliath.
Bana, funga, funga. Mabega hapa anatuambia stories zingine hapa.
Crazy, crazy. Manze, tumepiga hii story tukingoja na Lotosha hadi hajafika.
Man, hadi ningependa kuwe hapa, lakini sawa, haina shida.
Oops. Sawa, sawa, usijali. Next week.
Anaogopa ni mteke.
Next.
Si unashindanga na yeye hapa.
Ah, zi.
Ai.
Ama hajai kuona sasa in your element.
Ninge live live hapa.
In your element.
Unajua kuna watu wengine on live national TV. Eh? Ni mteke. Watu wengi wanasemanga ati, we kwa mbele ya kamera huwezi.
Wezi,
Wewe nini?
We unajua tu nyuma ya kamera.
wezi.
But then unaweza ambia say what you do and in case they'd like to reach out for, the vibes za mabega.
Bana, reach out. Sema wanataka hizi vibes za mabega.
Kama unataka vibes za mabega, mimi napendanga sana sana wa mama. So unaweza
You had one job. One job.
One job. Kuwa serious.
Kutafuta clients.
Wapi jo? No.
That was a joke. Mi nakuanga editor, photographer, videographer. Sana sana hiyo.
Yeah.
Mkitaka mnaweza nitafuta.
Wapi?
Maingi Mutiso. Wengine wanasemanga ati oh, ulilipa nini nini. Jina yangu tu hizo mbili, haina underscore ama nini.
Mengi.
Maingi Mutiso.
Ona wacha na underscore yangu ni nini? Huyu mzee akwende huko bana.
Napigwa tu jabs za haina underscore.
Umanze hii kitu ting ting.
Kwa Instagram unaweza nipata kwa kama by Maingei.
By Maingi.
By Mainge.
By Maingei.
Iko na Y mwisho.
Unajua?
Mainge.
EY.
Iwa ma Maingey,
INGEY.
EY. By Maingei.
by Mainge. An amazing photographer and videographer.
Bana. Videographer, piga kazi hapa.
Tafuteni mabega, tafuteni mabega.
Na YouTube, wanaitwanga YouTube?
Na
Tunaitwanga YouTube? YouTubers.
YouTubers,
YouTubers.
Oh, sorry, YouTubers.
content creator.
Content creators.
Bas bana.
But then nafaa kuanza ku create content.
Crazy.
Wase, hebu niwaulize nyinyi kaa content creators mazee. Yaani kusema tu ukweli mazee. Hii story nyinyi mnaafektiwanga na hii story ya perfectionism. Mna feel ni kama kitu lazima ikue.
Lazima ikue 100 ndio uachilie.
So mi kitu inani affectingi si mi hudo vitu promptly, but kitu inani affectingi ni after saa nishatoa na look for ways to nataka ikuwe fiti. Na hata kuna episodes I won't like, kuna episode na watching nasema hii hapa tulifanya nini?
Tulidu.
Hii hatungefanya. Na sisemi ni gani.
Ai, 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 ai. Juu nayo tumekuwa na maguest.
Tumekuwa na guest.
Ai.
But so I think yangu ni after, but mimi in terms of kuanza, ai, we
Una
Execution.
tuanze bana.
Yeah.
mbio.
Tuanze.
Okay.
We inakusumbuanga?
Mi inanisumbuanga perfectionism. Hebu acha tuende kwa
I think for me ni nashuku niko kaa wewe. Mi before nianze hiyo kitu lazima nikuwe nimeifikiria from start to finish, nimerudi tena to start, nimeenda tena to finish. Ndo by the time naanza na feel iko perfect in my sight.
Noma, noma.
Same, niko tu hivyo mazee.
Mi zile vitu nimeanza bila kujua kesho yake ndadu nini ni mingi.
Mingi.
Hata biashara.
Ni mingi.
Mi kuna siku hata nimeamka nikafungua laundromat bro, out of to nowhere. Bila research, bila anything.
Hao ndo watu wanaoshanga pesa hawa.
Ilikuwa kuosha nguo.
Wash wash bila kufua.
Manze,
Na ulianza tu hivyo na
Nilianza tu hivyo. Kwa hata ukifikiria hata hii podcast, si
Na hivyo.
Yeah.
kitu nilifikiria sana. Mi husema ikimaliza 2 months sijaanza hiyo kitu, naachana nayo.
Okay.
Yeah. 'Cause I feel like I don't
So wewe ni
Ko overdue.
need it that much. Yeah.
All right, all right.
Yeah.
Benyos.
If oh, sawa.
I think huh?
No, nilikuwa nasema if it may take more than 2 months for me, I don't need it that much.
If amaliza tu.
Yeah, it's not a priority for me. So
Okay.
Me I think like hiyo ni strategy poa sana because hey.
Uianzishe.
Washaanza kukutafuta.
Washaanza kukutafuta.
Acha tuwasomee.
Kuna mtu ashajua,
Karo, surely tushike. Tushike,
Tushike.
ashajua.
tushike.
Ai, ai.
Karo. Tuongee na Karo.
Lakini ni brother yangu ase. Brother yangu.
Ulikuwa unasema, you are saying.
Na hii iPhone yangu 17.
Ah, wacha, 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 wacha.
Na leo ma Android zimeingia set.
Bana, nashindwa huku Android. Ulikuwa unasema kitu tukifungaga.
So nilikuwa nasema like I think ni muhimu tu kujiingiza hivyo because I think hiyo ni kuride on manifestation bila kujua. Juu wewe una believe kila kitu tu itakuwa sawa. Na I think inakwanga tu poa tu kuanza hivyo compared kuanza kuplan.
Kuplan.
Unaona mistakes inaweza kuwa hapa. Juu I think hiyo ina lead to overthinking na postponing
Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
probably.
Yeah. Si
Noma.
Na hii maisha yetu kwanza mi sasa hivi vile age group tumefika man.
Masaa inakimbia bro.
Acha niwaambie wasee tu ukweli. Mimi siku hizi opportunity inapitanga hivi. Nisipoichukua, my yeah, naona tu the next person ameichukua na
akiichukua na
Ameichukua.
ameenda nayo.
ameenda.
Niko tu wa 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 wa.
Yeah. So unafaa uanze kuchukua.
Walai, si ndio?
Ikikam hivi chukua.
Of late nimeanza kuwa nimeishi hivyo na ina work for sure.
Inabamba. Uchukue tu utajua kesi baadaye.
Inabamba mazee.
Vitu tu zitajipanga hapo mbele.
Kesi baadaye mazee. Juu nimecheki overthinking. Overthinking isikuue pia wewe mwenye unawatch.
Ama mwenye unasikiza.
Especially content creators, ama
Yes.
Yeah.
mwenye unasikiza. Content creators. Tuna overthink. Na wase wa biashara. Weka unafikiria kuanza kuuza madaipa.
Kweli. Uza diaper, uza diaper.
Uza. Watashonde wako hapo. Si umesikia tumeongea story ya wako hata kama ni adult diapers.
Fuga bana, huyu atatusumbua.
But asante sana man for umebamba hii episode, hata nitaiwatch nifurahie.
Coming through.
Asanteni. Oh my God.
Na asante pia for kueditingi
Asante sana man.
Hey man.
na kushootingi and all the beautiful work you do.
Hey. Ish.
Asante man.
Thank you, thank you. Namba guys mnipe kazi.
Nakupe kazi man.
Ni sawa tu, haina shida.
Facts manze.
Lakini mi bado niko kwa hiyo kampuni ya freshness.
Wakuje.
Hapa wazingatie hii side.
Ni poa, ni poa. By the way tutawa represent. Drop is like it's hot.
Noma. But asanteni sana for watching. Kuwakumbusha tu Pastor Ox wako na show 17th May.
Yes, yes.
Yeah.
Mnunue tiketi.
Tafadhali.
Sahi zimebaki za 2200 zimeisha, sahi ni 2500.
Zimeisha. Sign 25.
Masaa is of essence. Na hizo zinaisha, tuingie za thao tatu.
Na Muteti akichukua anachukua za mama wa 10 hivi.
Bustani Gardens.
Manze.
Na wa mama wanakuja na +1 2.
Wewe. Bustani Gardens.
Bustani Garden 17th May tutakuwa pale, so please mshike tikiti. Anyway, wacha tufunge kama kawa.
Yes, sir.
Our question ya kwanga kwani
Story ni ya nani?
Story ni ya nani? Pew, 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 pew.
5, 4, 3, 2, 1.